AGGCI. Ninamshukuru Mungu kuwepo hapa. Unajua ni muhimu pia kujulikana umetoka mlango upi. Sawa wapendwa? Kujulikana umetoka mlango upi, ijapokuwa neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo watu wanaonisikiliza ujumbe huu unawahusu, hata mimi mwenyewe unanihusu. Neno la Mungu linamhusu anayesikiliza, linamhusu anayelisema, linamhusu kila mtu. Simsema amina basi wapendwa. Halo. Tuna somo, wangapi wana ratiba? Ratiba yetu ya kambi hapo, wangapi wanazo? Asante. Tuna somo linaitwa hivi, linaitwa Jipe Raha Mwenyewe. Ndio somo tunakwenda kujifunza. Linaitwa Jipe Raha Mwenyewe. Nitakuwa nikizungumza sana mambo ya familia au somo la ndoa kama wengine walivyozoea mambo ya familia. Nitakuwa nikizungumza sana, lakini leo tunakwenda kuangalia somo hili kwenye masomo ya familia, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na familia. Hata kama ni wewe peke yako, wewe ni familia ya Mungu. Lakini tunachukua kipengele kimoja kinaitwa Jipe Raha. Mwambie mwenzako jipe raha mwenyewe. Mshike mkono, inawezekana mjasalimiana. Mwambie jipe raha mwenyewe. Unajua mtu anaweza akajipa huzuni mwenyewe au anaweza akajipa raha mwenyewe. Unajua kwa nini nazungumza hivyo? Unaweza kuzungumza ukasema, sasa ina maana tuna uwezo katika yale mambo yaliyo nje ya uwezo wetu sisi wanadamu. Hebu sikiliza. Katika Agano la Kale, Agano la Kale lilikuwa likimtabiri Yesu kuja. Ina maana kwa lugha nyingine kuna haki ambazo sisi tunazo katika Agano la Kale hawakuwa nazo. Kuna vipawa ambavyo sisi tunavyo katika Agano Jipya wakati katika Agano la Kale hawakuwa navyo. Kwa mfano, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili ya watu baadhi, kwa ajili ya watu maalum, makuhani, wafalme walitiwa mafuta. Lakini ukija katika Agano Jipya, wote tunajazwa Roho. Ndio maana nikakwambia ya kwamba kuna haki zingine ambazo wale hawakuwa nazo, lakini sisi leo tumepewa. Amen. Kwa tunapozungumza swala la familia au tunapozungumza mambo ya ndoa, mwingine anaweza kusema ni masomo yale yale. Hapana, najua ufunuo wa neno la Mungu kila siku ni mpya. Katika Agano la Kale yalikuwa ni maandalizi ya kuja kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo tunapokuja kwenye Agano Jipya, tayari Yesu alishafanya kila kitu. Kama ni uponyaji alishatoa, kama ni vipawa alishatoa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuchukua. Jamani, si vitu vilishatolewa. Biblia inatuambia alitupa masikitiko, alijitwika huzuni zetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Sasa kama Yesu alishatoa kila kitu, jamani, tunaishi kwenye neema ambayo Yesu alishatoa kila kitu. Ina maana chochote tunachokitaka tunakipata. Tukitaka uponyaji tunaupata. Halo, tukitaka amani tunaipata. Kwa sababu mwanaume alishashinda Yesu Kristo. Na kama alishashinda na uzuri wake, sasa wakati anaondoka akasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na mimi ninawapa. Kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, kwa jina langu mtafanya mambo haya wa kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaishi wakati ambapo karama na vipawa na vyote vinavyohitajika.
Swala la familia, swala la maisha. Ninapozungumza familia, ina maana nazungumza kwa ujumla. Unanielewa? Sio lazima iwe mume na mke tu. Inaanza na mume na mke, lakini familia mle utajumuisha kuna watoto, kuna watu mnaoishi nao, kuna nini, unakuta kuna vitu vingi, kuna jamii, kwa sababu jamii yote duniani imetokana na kitu kinachoitwa familia. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, tunaomba ulibariki, useme na roho zetu katika jina la Yesu, amen. Semeni amina jamani. Yaani ukinyamaza mimi najua umenichukia. Ngoja nikwambie, mimi ninawapenda. Nasema ukweli, ninawapenda. Sina chuki na mtu, sitaki kubeba mizigo ya mtu, sitaki kubeba mtu moyoni mwangu. Mimi nataka tu kumbeba Yesu. Unajua kuna watu wanabeba watu, anamchukia mtu mpaka kuanzia kichwani mpaka miguuni, hata akikohoa tu amekwazika. Sasa ngoja nikwambie, ukimchukia mwalimu au ukimchukia anayesimama mbele yako kufundisha, hutapokea chochote. Unanielewa mpendwa? Kwa sababu neno linapotoka, akili yako na mawazo yako itakutuma kwamba ananisema mimi. Na nataka nikwambie hiyo siri, iwe ni popote, iwe ni kanisani kwako, mpende anayesimama kuhubiri neno la Mungu, mpende mchungaji wako, kwa sababu ukimchukia huwezi ukapokea chochote. Sasa wengine wanasema yeye ni Mama Mbaraka tu, yeye ni Mama Mbaraka. Sasa Mama Mbaraka ana dhambi gani duniani? Jamani, nimeitwa kulingana na neno la Mungu. Jipe raha. Ndio maana Yesu mwenyewe anaishi na familia, anaishi na watu wake. Unaona? Kwa sababu Yesu ndio mfano mzuri wa familia au wa ndoa, ndio mfano mzuri kabisa. Hata alipoona amekwazana na wanadamu, alitafuta njia. Alitafuta njia ya kurudisha mahusiano. Nitakuwa na mega kidogo kidogo, lakini tuko hapa, si ndio wapendwa? Si ndio hapo wapendwa? Wangapi wameolewa? Au kwa Waswahili wa jirani zetu huwa wanasema wangapi wameoleka. Hicho nacho ni Kiswahili, usijali sana. Mpango wa Mungu kumtoa Yesu ilikuwa ni kusudi tuishi kwa raha na amani. Mpango wa Mungu kumtoa Yesu aje duniani ilikuwa ni kwa ajili yetu wanadamu tuweze kuishi kwa raha na amani. Najitahidi niende sijui pole pole, sijui najitahidi tufundishane tu mdogo mdogo tu. Amen. Mpango wa Mungu ili sisi wanadamu tuishi kwa nini? Tuishi kwa nini? Tuishi kwa nini? Tuishi kwa kurelax. Hebu sema hata kama tulikuwa unatoroka lile darasa lile, hebu sema kurelax. Kurelax ni kufanyaje? Hebu tusaidie. Wasomi wanasema kustarehe. Hata kama ulikuwa unatoroka lile darasa. Unajua kuna watu ambao wanatoroka Kiingereza kipindi cha hii. Kila anakula kona kwa ajili ya mwingine, kumbe ni hasara kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo kurelax. Hebu sema kurelax. Hata hapo naomba ukae kwa kurelax. Usikae kama una huzuni huzuni. Usikae kama mwenye huzuni na uchungu, eti heri wenye huzuni. Heri wenye huzuni na nini? Bana? Heri wenye huzuni maana watafarijiwa. Kuna watu maisha yao yote anaishi kwa kusubiri faraja za watu. Yaani maisha yao yote anasubiri, anaishi kwa kusubiri faraja. Sasa mpendwa, wasipokufariji, hebu niambie, wasipokutia moyo, simekula kwako. Usiishi kwa kusubiri faraja za watu.
Kuishi kwa amani. Kwa nini? Kwanza akatupa hata Roho Mtakatifu wa kutufariji. Yaani kabla mwanadamu hajaja kukufariji, Roho Mtakatifu ni tosha. Nasema hivi, Mungu kumtoa Yesu alikusudia tuishi kwa raha na amani. Wewe tega tu masikio yako twende tu pamoja. Na kama una simu kubwa, ingia YouTube, andika Monicah Mbaraka, halafu subscribe pale. Ujumbe huu utaukuta huko na jumbe zingine utazipata huko. Si ndio? Wenye simu kubwa, wenye simu kubwa. Haya, epuka kuishi kwa masumbufu maishani mwako. Epuka kuishi kwa masumbuko au masumbufu maishani mwako. Epuka kuishi kwa masumbufu maishani mwako. Katika ulimwengu huu najua kuna masumbufu, kuna masumbufu, kuna masumbuko, si ndio wapendwa? Ndio maana ngoma kubwa mwanamke anazaa hata mtoto anamuitia jina la matatizo yake, Masumbuko. Najua hapo mko wakina Mama Sumbu, Mama Sumbu, suitike basi Mama Sumbu, hampo hapa? Kina Mama Sumbu hampo? Hebu muulize jirani yako, mwambie wewe ni mama nani? Muulize tu wewe ni mama nani? Atachagua jina la mtoto mmoja, wengine hapa kina Sumbu, kina Shida, kina Tabu. Wakina mama Tabu. Unaona? Kwa sababu vitu kama hivyo vipo katika ulimwengu huu. Lakini nikwambie hivi, usipandikize ni roho lichafu kwa mtoto wako kwa kumuita jina baya. Nasema hivi, usipandikize ni roho lichafu kwa mtoto wako kwa kumuitia jina baya, kwa sababu unapoita lile jina, lile pepo la tabu linamuingia. Maana sana anaumbiwa akakutana na huyu tabu, shida, matatizo, makoye, mashaka, Nyanzobe. Nyanzobe, yani majina ya ajabu ajabu. Yani unachukua ile, unajua wanawake wengi wanakuwa wanaendeleza lile tatizo au ile shida pasipo kujua yeye. Nashukuru sana kwa mwalimu wa somo la watoto. Siingilii huko, mimi nazungumza ufunuo ninaopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajikuta anachukua ile shida na yale masumbufu na ile tabu na lile tatizo anaihamishia kwa mtoto. Kwa yule mtoto lile pepo, lile ni roho, kwa sababu akizunguka huko shida ya zame, matatizo, huzuni, Kwa watu wote huko watakuwa wanamuita, anasoma shule, atapata mpaka degree, atapata mpaka sijui nini, lakini jina ni lile lile. Kwa yule mtoto lazima tutakuwa na shida, kwa sababu ile shida mama alishaihamishia kwa mtoto bila kujua, na lile roho likamkamata likamng'ang'ania. Na ukitaka kujua hayo, tunaposoma Biblia tunakuta binti mmoja ambaye alimlingana Bwana kwa sababu alikuwa amezaliwa katika nini? Alikuwa amezaliwa katika huzuni. Alipokuwa amezaliwa katika huzuni, akamlilia Bwana, akamlingana Bwana, Mungu akaisikia shida yake. Sasa tuko kwenye somo jipe raha mwenyewe. Epuka kuishi kwa masumbufu maishani mwako, halafu na kubeba mizigo isiyokuhusu au usiyoiweza, na kubeba mizigo ya watu usiyoiweza wala kukuhusu.
Unajua kuna mtu anaweza akaishi na mizigo. Hebu tusome hili andiko, Mathayo 11, ndio kiini cha ujumbe wetu. Mathayo 11:28 mpaka 30. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28. Naomba msomaji asome. Jipe raha.
Mathayo 11:28 na 29 nasema
Subiri kwanza. Nasema
Mathayo 11 mstari wa 28 na 29 nasema, njooni msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
asante. Biblia inasema na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe kuna mizigo mingine ni mizito, sio miepesi. Yesu wakati aliyazungumza maneno haya akijua kwamba kuna mizigo mingine ni mizito, lakini pia kuna nira zingine ni nzito. Ndiposa akasema njooni kwangu. Nimekwambia epuka kuishi kwa masumbufu maishani mwako. Ijapokuwa ninajua masumbufu katika ulimwengu huu yapo, masumbufu yapo, nira zipo, mizigo ipo, mateso, matatizo, vitu kama hivyo. Ndio maana Yesu anasema njooni. Kwa yeye akajitoa mhanga awe suluhisho, awe jibu, ili mtu asibebe mizigo hiyo. Sasa tatizo, kuna mizigo mingine ambayo sio ya kwao wanaibeba, ambayo Yesu alijua kabisa kwamba hii hawaiwezi, ikabidi yeye aje aibebe msalabani. Sasa kwa lugha nyingine, wanamsaidia Yesu kazi wakati Yesu hajawaomba msaada. Unapobeba mizigo ya kiroho ile mizito, ina maana hiyo mizigo Yesu aliibeba mwenyewe pale msalabani. Sasa leo shida, mtu anaibeba mizigo ambayo Yesu alishaibeba pale msalabani, anatakiwa tu achukue ile mizigo aipeleke, anaamua kuibeba mwenyewe. Hivi watu wanaolala wameshiba sana au wana mimba? Hebu mwangalie jirani yako kama anasinzia, umcheki, alafu cheki katumbo kake. Kama kanapanda kidogo, mwambie mpendwa, jipe moyo tu, utafika safari. Maana anaweza kuwa anasinzia, kumbe kuna kashinti mle ndani, kuna kafumi alishapaka kwa kaita, kwa sababu amepita kwenye majaribu muda mrefu hajazaa. Anasema basi kwa kuwa nimevumilia, mtoto atakayezaliwa atakuwa kama ni wa kiume. Mwambie jipe moyo, lakini maana yangu ni kwamba usilale. Hebu tusimame kidogo. Asante mtoto kunitia. Haya, nyosha mikono kwenda juu. Unakuta anajipa masumbufu, anajiondolea raha moyoni mwake kwa kubeba mizigo ambayo anatakiwa aibebe Yesu. Badala mwachie Yesu au ampelekee Yesu. Na Yesu mwenyewe aliona mamizigo ya wanadamu yatamuumiza. Unajua hata Yesu mwenyewe naye hakai na mamizigo. Ndio maana aliyabeba akayapeleka msalabani, akaenda akayaacha pale. Unanielewa ninachokizungumza? Ni kweli aliyabeba, lakini akaona kama mizigo ya wanadamu yatamtesa, Mtakuwa huru kweli kweli. Ndio maana ninasema tunaishi kwenye neema wakati Yesu alishamaliza kila kitu. Halo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie mwenzako jipe raha mwenyewe. Achana na mizigo ambayo hata Yesu mwenyewe hakutaka kuyabeba, akaenda akayaacha huko. Jamani, Yesu mwenyewe aliyeweka Golgotha. Unanisikia mpendwa? Kwani alikaa nayo? Ni kweli alibeba masikitiko, ni kweli alijitwika huzuni, ni kweli kabisa akayabeba kwa muda, akayafanyia kazi, akalipa adhabu yake, akapigwa, akadhalilishwa, akafanyia yote yaliyostahili kufanyiwa. Halafu kisha akaona taendelea kukaa na mizigo Golgotha. Kwa hiyo kwa sababu nimeweka msalabani, kila anayekuja na mizigo akiweka msalabani, kwa Mwokozi akiweka, anabaki huru. Ndio maana tunaishi nyakati ambazo tunapaswa kushinda. Epuka kuishi kwa masumbufu na kubeba mamizigo usiyoyaweza. Mamizigo usiyoyaweza. Ndio maana utakuta mwingine anakonda tu, mwingine anaumia tu, mwingine ana shida tu. Mungu amempa ndoa, hana furaha nayo, eti kisa wananikwazaga, eti kisa wananijibu vibaya, eti kisa hanunuliwi nguo, eti kisa moja mbili, na sababu zipo kibao za kufikia. Kwa unakuta anaishi. Lakini pia tukumbuke kwamba ni Yesu peke yake aliye na uwezo wa kubeba mizigo ndani ya mwanadamu. Ni Yesu peke yake. Unanisikia mpendwa? Mimi siwezi kujua kuna mamizigo gani. Mimi siwezi kujua. Lakini Bwana anafanya nini? Anajua. Nachozungumza kujipa raha mwenyewe. Maana watu wanaishi na mamizigo yasiyo yao. Halafu anaishi miaka nenda rudi, ana mizigo yake. Na kwa kawaida mizigo ya mtu huwezi kumnyang'anya. Wanajikuta raha yote ilishapotea. Furaha ya ndoa ilishaisha. Furaha ya Mungu kuwapa watoto ilishaisha. Furaha ya wokovu ilishaisha. Yupo tu. Akimwona mama Mbaraka anambeba tu. Unajua yule alikuja akahubiri akazungumza neno fulani lilinikwaza kweli. Miaka mingapi mpendwa? Utakata huo mzigo saa ngapi? Mpaka lini? Utakwenda nao wapi? Chukua, peleka msalabani. Kuonyesha jamani, wangapi wana dustbin nyumbani kwao? Au wana sehemu ya kumwagia, au wana jalala? Wangapi wana majalala? Mwanamke basi na wewe ukachimbe basi kama huna. Lakini mpaka mwanaume akuchimbie. Unashinda hata kuchimba kashimo shimo kidogo, kama unamwaga takataka taka unamwaga ovyo ovyo. Wangapi wana mashimo ya takataka? Au wana sehemu ya kumwagia takataka? Uwe mwanamke na kashimo ka kumwagia takataka. Sasa mahali pa kupeleka takataka zote za kiroho, shimo lake ni msalabani. Jamani, shimo lake ni wapi? Kusanya. Limekuja jambo la kukuumiza, hiyo ni takataka ya kiroho. Chukua. Sijui umekutana jambo gani limeumiza moyo wako, chukua. Hapo ndipo Yesu alipoyaacha, na sisi tunatakiwa tukayaache hapo, sio tuyabebe moyoni. Basi unapoyabeba moyoni, mpendwa, yanakuletea huzuni, yanaondoa furaha ya wokovu wako, yanaondoa ile raha ambayo Mungu amekusudia tukayaache. Nasema hivi, narudia kusema hivi, Yesu mwenyewe aliona mizigo ya wanadamu itamlemea, akaipeleka msalabani. Sasa wewe ni nani unakaa naye? Ni nani wewe unaing'ang'ania? Asante.